Na wapangaji sijajua, lakini na uhakika hata kwenye baadhi ya vibanda ambao kuna wapangaji watakuwa wanalipa pesa nyingi, kwa sababu kuna maeneo yameshikiliwa na watu na wao wanafanya biashara kwa kuwapitia watu wengine, na huku soko letu likikosa mapato au serikali yetu ikikosa mapato. Upande wenu wafanyabiashara, ninao wito wa mambo makubwa mawili. Moja, sasa umefika wakati wa kunyosha mambo yetu. Kama kuna wafanyabiashara waliochukua maeneo na wanaoendelea kuhujumu watu wengine, unamkuta mtu mmoja ana vizimba au vibanda zaidi ya 10 na hafanyi biashara, kazi yake ni kukusanya kodi. Wajiandae kuviachia vibanda hivyo au vizimba hivyo, na kwa yoyote tutakayebaini ya kwamba ni mhusika, mambo matatu yatafanyika. Moja, tutakufungulia kesi kwa kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu. Lakini la pili, tutaamini ya kwamba haukupata bure, maana yake ulitoa rushwa. Lakini la tatu, tutaamini wewe ni miongoni mwa watu wanaohujumu maendeleo na dhamira ya Rais ya watu wote kuwa na haki sawa. Kwa hiyo naomba wafanyabiashara mliopo ambao mnajifahamu na hata wale watumishi ambao mnajifahamu ya kwamba mmeshika maeneo mnafanya biashara kupitia jasho la watu wengine, badala watu walipe moja kwa moja ingie kwenye soko, wanakulipa wewe, wewe unalipa kwenye soko. Hizo zama zimefika mwisho wake. Na mwisho kwenu nyinyi wafanyabiashara, katika mawili niliyosema, hilo la kwanza linaanza kufanyiwa kazi sasa hivi. Na bahati nzuri tuna kamanda mzuri sana wa TAKUKURU na tuna RPC mzuri sana, wote wako Ilala. Tunapotoka hivi, mwanze uchunguzi wa taratibu za upatikanaji wa maeneo ya biashara ndani ya soko la Kariakoo na kwenye mabanda yote yale ya DDC, ili wale watakaopatikana tuwashughulikie kwa mujibu wa sheria. Ndugu zangu, tunataka kujenga mkoa wetu, lakini hatuwezi kujenga mkoa kwa ujanja ujanja. Tunajenga mkoa kwa kusimamia haki, kumtanguliza Mungu na kuwapa watu wote haki sawa.